Kuna tatizo la wizi ambalo limejitokeza ndani ya kipindi hiki kifupi, wizi ambao mtu anakwenda kuiba mifugo. Kwa mfano, anaiba mbuzi, anaiba ng'ombe, anaiba kuku, halafu anaamua kuwachinja kabisa, akenda akauza sehemu ambayo wale mbuzi ama ng'ombe tayari alishachinjwa. Kwa kweli hii tabia si tabia nzuri, na nafahamu kwamba ndani ya wilaya ya Micheweni kuna wapika supu wazuri sana, lakini nawaomba sana wafanyabiashara hawa wahakikishe ile biashara ambayo wanaifanya ni biashara ya halali, ili kuweza kuepusha yale matatizo ambayo yanajitokeza, kwa sababu wananchi wa wilaya ya Micheweni wanahangaika, kwa wale wanaochunga wanahangaika kutafuta majani sehemu mbali sana. Tunajua kwamba ukanda huu wa Micheweni ni ukanda wa ukame, kuna majani yanakosekana, lakini kwa vile mwananchi yumo katika kujitafutia riski, kwa hiyo anaamua kutafuta majani katika maeneo ya masafa mbali na pale ambapo anafanya yale machungaji. Kwa hiyo wewe mfanyabiashara ambaye unafanya biashara, ikiwa kama ni biashara ya supu ama ni biashara ya kuuza nyama kwenye mabucha, basi nawaomba sana tuhakikishe zile nyama ama yule ng'ombe ama mbuzi aliyechinjwa awe ni mbuzi ambaye anatambulika, aliyenunuliwa kwa vitambulisho kabisa, kuepusha huu wizi, kwa sababu wilaya haitokuwa tayari kumuona mwananchi wake analalamika kwa kuibiwa mbuzi, kwa kuibiwa kuku. Lakini chengine sana ni waombe sana wananchi wenzangu wa wilaya ya Micheweni waendelee kutupa mashirikiano wilaya ndani ya ofisi yetu ya mkuu wa wilaya, kuhakikisha yale matendo maovu yote ndani ya wilaya yanaondoka, ikiwemo huo wizi wa mifugo, wizi wa mazao, udhalilishaji, utumiaji wa madawa ya kulevya, kwani mashirikiano yao ndio yatakaotupa sisi nguvu ya kuweza kufanya kazi. Kamati ya Ulinzi na Usalama hailali muda wowote, ipo kwa ajili ya kuhakikisha amani, usalama wa mwananchi unaimarika ndani ya wilaya. Kwa mfano, jana saa 6 za usiku mwananchi mwenyewe anayechunga mbuzi wake katika maeneo ya karibu na makazi yake, lakini kijana yule tu kutotaka kufanya kazi, manake ile tunasema kutaka kufanya kazi na kujipatia kipato kwa njia ya rahisi, aliamua kwenda kuchukua mbuzi wale wawili na kwenda kuwauzia mbali, jambo ambalo kwa kweli halipendezi katika jamii yetu. Kama nilivyoeleza mwanzo, majani ya mbuzi, majani ya ng'ombe ndani ya wilaya Micheweni yanapatikana kwenye maeneo ambayo ni maeneo mbali. Na waomba vijana wangu tutumie nguvu, tujitume, tutumie hii fursa ambayo rais wetu mpendwa kaiweka, tujiunde vikundi, tutafute namna gani ya kuweza kujikwamua katika shughuli za kimaendeleo kuliko kutafuta utajiri wa haraka. Wizi si jambo zuri, mwisho wa siku utatupelekea pabaya tu. Kwa kweli nawaomba sana wananchi wenzangu wa wilaya Micheweni waendelee kutupa mashirikiano kuhakikisha wizi ndani ya wilaya yetu unaondoka. Lakini hata hivyo, wilaya inaendelea kupiga marufuku usafirishaji wa wanyama usiku. Nawaomba sana wananchi, pale ambapo wataona wanyama kama mbuzi, ng'ombe wanasafirishwa nyakati za usiku, basi wasisite kutupatia taarifa ili kuweza kuitokomeza hii hali.